Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mimi naitwa Salmini Suleiman Kisamo, ni mgombea wa chama cha wananchi CUF, niliyeteuliwa na chama kuipeperusha bendera ya chama katika jimbo hili la Kawe. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupata hii fursa kwa sababu ni wengi ambao walikuwa wanaitazamia, lakini bahati imeniangukia mimi. Maelezo aliyotoa mwenzangu wa Kinondoni ambaye ni mwenyekiti wa wilaya nadhani ametosheleza katika utangulizi, kwa sababu tunakwenda katika jimbo la Kawe kunadi sera za chama ambazo tayari zimeshaandaliwa. Kwa hiyo tunaomba wananchi wahudhurie mikutano ili waweze kuelewa, wachague kwa kuelewa sera nzuri za CUF ambazo kila mwaka tunazieleza, na mara nyingi imekuwa ikitokea kila tunayoyaeleza yanapuuzwa mwanzoni, lakini mwisho wa siku chama kilichoko madarakani kinaitekeleza. Kwa mfano mwaka 2010 Mheshimiwa Lipumba alisema kwamba elimu inapaswa kuwa bure kwa Watanzania wote, lakini ikaonekana kama vile haiwezekani. Mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi kimechukua na sasa hivi wanafanya elimu bure, lakini japo ni kwa uchache. Lakini sisi CUF tunasema katika sera yetu ni kwamba elimu itakuwa bure kuanzia shule ya darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kwa sababu hatuoni msingi wa mzazi kubeba mzigo wa kumsomesha mwanae ambaye mwisho wa siku hafanyi kazi za baba yake. Ni kwamba mtu anatakiwa asomeshwe na serikali kwa ajili ya kufanya kazi za umma. Kwa mfano, mzazi anaweza kusomesha mtoto mpaka afike kiwango cha kuwa daktari, anaweza kutumia zaidi ya milioni 50, lakini mwisho wa siku mzee yule hana faida yoyote yule mtoto. Ni kwa nini sasa serikali isiingie gharama kusomesha wafanyakazi wake ambao watakuwa wanatumia kodi za wananchi? Ndio maana tunasema elimu ni bure. Lakini swala la afya pia tumeeleza vizuri sana. Sasa hivi swala la afya limekuwa ni kama changamoto. Watu imefika mahali sasa ukifiwa hospitali ni kama tena maiti kama vile unamnunua. Tulishawahi kushuhudia baadhi ya familia ambazo zimeacha maiti hospitali kwa sababu wameshindwa gharama za kwenda kukomboa maiti. Hayo yote ni mambo ambayo tunafikiri uchumi wetu unaweza kukuzwa na Mheshimiwa Profesa Lipumba vizuri sana, kwa sababu ni msomi aliyebobea na anafanya kazi nzuri sana za uchumi za hapa Tanzania na nje ya nchi. Tumeshuhudia katika nchi nyingi sana ambazo uchumi wake umefanikiwa kwa mawazo tu ya Profesa Lipumba. Sasa sisi tuna imani Watanzania wakimsikiliza Profesa Lipumba na tatizo la nchi yetu ni uchumi, bila shaka mambo yatakwenda sawa sawa na haya yote yanawezekana. Ni nani angefahamu kwamba leo hii Tanzania tungeweza kuwa na fedha za kujenga mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge, hela ambazo zilikuwa hazikuwepo lakini zipo. Ina maana uchumi huko unatosha mambo yote hayo. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba serikali ya CUF haiwezi kusomesha wanafunzi bure anasahau kufikiri kwamba yako mambo yanayowezekana tukijipanga. Na imani tumejipanga na chama cha kimejipanga na sera zetu ziko vizuri. Tuna imani kabisa mambo yote tunayozungumza katika kampeni za uchaguzi ni mambo yanayowezekana kwa sababu imefanywa utafiti na wachumi waliobobea katika nchi hii. Lakini kwa hoja, lengo tuwafikie wapiga kura, tuwaeleze tunayoyahitaji na ambayo tunataka tuwasimamie. Na imani watatueleza, watatuelewa. Hakuna mtu ambaye hapendi maisha mazuri. Watanzania sasa hivi tunaambiwa kwamba tuko kwenye uchumi wa kati. Uchumi wa kati kipimo chake ni miundombinu mnayoitengeneza ambayo inaangaliwa mataifa makubwa. Hakuna mtu anayetoa kipimo cha uchumi wa kati ambaye ni Mtanzania. Ni watu wa nje ndio wanatutizama alafu wanatuwekea hivyo vigezo. Lakini tukiangalia uhalisia wa maisha yetu hayafanani na huo uchumi wa kati tunaoambiwa. Ndio maana tunasema kuna haja ya msingi kabisa Watanzania watuelewe nini tunatakiwa. Uangalie vitu, uangalie na maisha ya watu. Huwezi kuangalia vitu tu peke yake. Moja ambacho watu hawakifahamu, ambacho nataka wakifahamu. Kuna watu wanadhani vipaumbele ni vitu. Wakati mwingine hata haki za watu. Mimi kwangu Kawe kwa mfano, haki ni kipaumbele namba moja. Kwa sababu naona kabisa kwamba maeneo mengi haki haitendeki. Unajua haki na sheria ni vitu tofauti. Inawezekana jambo liko katika sheria lakini ukilitizama haliko kwenye haki. Yote hayo ni mambo ambayo sisi kama wabunge tunako kwenye baraza la maamuzi tufikie mahali tuzichambue zile sheria ambazo zipo lakini hazitendi haki, tuhakikishe tunaziondoa. Kwa hiyo kipaumbele namba moja ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata haki. Hicho ndio kipaumbele cha kwanza. Lakini pia jimbo la Kawe linaongozwa kwa migogoro ya ardhi. Yote hiyo inaingia katika mambo ya haki. Na mara nyingi ukiangalia migogoro utakuta mtu mwenye uwezo anashindana na mtu ambaye hana uwezo. Mwisho wa siku, kwa sababu yule mtu hana uwezo, anashindwa kwenda kwenye kesi, mambo yanaisha na ardhi inakwenda kwa mtu ambaye ana fedha. Hayo yote tunategemea watu waje katika mikutano tuwaeleze, ili ifike mahali wafanye maamuzi sahihi.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.